Karibu Love Life Academy. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na topic ya leo inasema hivi kwamba ukisikia hili kutoka kwa mpenzi ambaye hamuishi wote, yani mnakaa mbali na mpo kwenye uchumba, ndugu, tafuta njia nyingine, tafuta mtu sahihi, kwani huyu mtu si sahihi. Kwanza ni mtu ambaye anakupa majibu yanayochanganya, ni mtu ambaye hayuko specific, ni mtu ambaye anakuvuruga akili. Mfano, unamuuliza hivi, haya mahusiano yanaelekea wapi? Atakuuliza wewe unaona tunaelekea wapi? Ukimuuliza ni lini tutaoana, anakwambia kwani mimi nishakwambia sitokuoa, mbona una panic? Lakini pia unashangaa labda anakwambia mpaka ubadilike kwanza. Sasa kuna majibu ambayo yanakuwa hayaeleweki. Kumbuka, ili upate kitu kinachoeleweka lazima utengeneze mazingira yanayoeleweka. Sasa ukiwa na mtu asiyeeleweka, ina maana kuna possibility ya kuja kupata matokeo yasiyoeleweka. Lakini kitu cha pili ni mtu ambaye anakuchanganya. Hiyo ya kwanza tumesema anakuchanganya katika majibu au katika maswali, ina maana hajibu kwa usahihi. Lakini cha pili ni mtu ambaye anakupa jibu rahisi kwenye swali ambalo ni gumu. Jibu rahisi kwenye swali ambalo ni gumu. Nikiwa na maana gani? Kuna maswali unaweza kuwa unamuuliza, bana, hapa tunafanyaje, hii inakuwaje, lakini anakujibu simple tu, anakujibu simple tu, na majibu anayokupa hayalengi zaidi kukufafanulia mbinu, maamuzi na vitu vya muhimu vya kufanya. Sasa mtu wa vile kuna possibility kubwa ya kukuharibia muda. Mfano, tunaelekea wapi? Je, tutakuwa wanandoa? Ni lini tutaoana? Lakini majibu yake unashangaa hayana mwelekeo kabisa. Lakini kitu cha tatu, haelekei unakoelekea au anakumisdirect. Nikiwa na maana gani? Unashangaa badala ya kwenda Mbezi, badala ya kwenda Arusha, anakupeleka Mbeya, au badala ya kwenda Amerika anakupeleka China. Ni mtu ambaye hayuko specific, ni mtu ambaye hana mwendelezo, ni mtu ambaye hajui anaelekea wapi na wewe. Sasa ukipanda gari usilojua linaelekea wapi, hauwezi ukafika. Ukipanda gari lisiloenda mbele linarudi nyuma, utapotea. Rafiki yangu, chunguza haya. Kama una mpenzi wa mbali ambaye mna ndoto za kuja kuwa mme na mke, halafu ana tabia hizo nilizokutajia, anza kwenda mbali. Cha kwanza nimesema ni mtu ambaye hayuko tayari kuwa wazi, anakuchanganya. Cha pili, anakupa majibu rahisi kwa maswali yanayohitaji maelezo. Lakini cha tatu, haendi direct, hana mwendelezo na hajui anaelekea wapi na wewe. Asante sana. Nataka usiache kutafuta vitabu vyetu, lakini pia na ushauri ili upate maisha ambayo Mungu amekuandalia. Asante, be a shining star. Thank you for watching.